Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila amesema serikali ya Tanzania imejipanga vizuri kutafuta masoko na kuuza mazao yake kwa nchi nyingine zinazoshiriki na kutembelea maonesho ya kimataifa ya biashara ya Expo 2020 Dubai, ambapo inawakilishwa na sekta mbalimbali ikiwemo ya madini. Profesa Msanjila ameongeza kuwa katika maonesho hayo Tanzania inalenga kutafuta masoko ya bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na kupatikana nchini ambazo zinatokana na sekta za madini, utalii, kilimo, mifugo na sekta nyingine. Amesema hayo Novemba 3, 2021 baada ya kutembelea eneo hilo la maonesho ikiwemo banda la nchi ya Iran ili kuona namna nchi hiyo ilivyofanya shughuli za uchimbaji wa madini. Katika ziara hiyo ya kutembelea banda la Iran, Katibu Mkuu Profesa Simon Msanjila aliongozana na Kamishna Jenerali wa banda la Tanzania kwenye maonesho Expo 2020 Dubai, Balozi Mohamed Abdallah Mtonga, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini Mheshimiwa Danstan Kitandula, mkurugenzi wa banda la Tanzania kwenye maonesho Expo 2020. Akizungumzia namna taasisi za madini zilivyojipanga kushiriki, ameainisha kuwa Shirika la Madini la Taifa STAMICO lipo kwa ajili ya kutangaza miradi yake inayotekelezwa na iliyopangwa kutekelezwa, ikiwemo kutafuta wabia katika uwekezaji kutokana na shirika hilo kuiwakilisha serikali katika miradi ya madini. Awali akitoa taarifa za mwenendo wa Tanzania kushiriki katika maonesho hayo, mkurugenzi wa banda la Tanzania kwenye maonesho ya Expo 2020 Dubai, Bi Gertrude Mweshemi kutoka TanTrade amesema jumla ya nchi 192 zinashiriki maonesho hayo ambayo hufanyika kila baada ya miaka 5, ambapo mataifa yanayoshiriki yanapata fursa ya kujitangaza, kujifunza, kupata uzoefu, kutafuta masoko ya bidhaa zao, wawekezaji, wabia na mambo mengine ambayo yanawezesha kukuza sekta ya muhimu za kiuchumi na maendeleo. Sekta ya madini Tanzania ni miongoni mwa sekta zinazopewa kipaumbele katika maonesho hayo kutokana na kuwa na fursa za kiuwekezaji na biashara ilizonazo kuanzia kwenye masuala ya uongezaji thamani madini, biashara ya madini, uchimbaji madini, huku sehemu kubwa ya utajiri huo ikiwa bado haijaguswa. Kutokana na muktadha huo, serikali kupitia Wizara ya Madini inaendelea kufanya jitihada za kuhamasisha uwekezaji kupitia njia mbalimbali za kimataifa na kitaifa, ikiwemo maonesho hayo ya Expo 2020 Dubai yanayoendelea, huku Tanzania ikishiriki kupata eneo la mobility lenye kauli mbiu ndogo isemayo Connectivity Tanzania Ready for Take Off. Mbali na taasisi za serikali kushiriki maonesho hayo, pia Tanzania inawakilishwa na sekta binafsi. Maonesho hayo yaliyoanza tarehe 1 Oktoba 2021 yanatarajiwa kuhitimishwa mwezi Machi 2022.